Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ona tukiendelea kwenye kampeni za Mheshimiwa JPM, tukiwa tunaendelea, huu ni mapokezi tu, tukiwa tunamalizia malizia kampeni, ikiwa uchaguzi ni siku ya tarehe 28 Oktoba mwezi huu. Bado tunakutana na wana CCM kibao wakiwa wanaendeleza mapokezi yao makubwa, na tumekutana na moja kati ya wanachama wa CCM kindakindaki. Atatueleza amekuja na ujio wake wewe wa tofauti. Atatuambia majina yake na atatuambia nini kimemfanya akafika leo siku hii ya kumpokea Rais Magufuli. Inakuwaje bro?
Bwana poa kabisa.
Fresh, kwa majina yako nakuita nani?
Bwana niita Maneno TV japo kwa nyumbani sina TV.
Yeah.
Ya, ndio majina halisi haya.
Ikiwa leo siku yako umekuja kitofauti sana.
Yes.
Nini kimekusukuma kuja hivi leo?
Kikubwa tunampa support Mheshimiwa Rais sababu anafanya vitu ambavyo vinaonekana na vitu kwa macho, sio kuongea, ni kwa macho vitu vinajionyesha kabisa. Utaka barabara hizo, utaka hospitali hizo, nini unataka? Si wakazi wa Arusha wametoa treni hapa ya mizigo pamoja na abiria tumeletewa.
Yeah.
Sasa tunataka nini sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Umeona viwanda vinafunguliwa kila kukicha.
Ndio.
Tunataka miradi mikubwa mikubwa inafanywa, sasa tunataka nini tena? Umeona? Kikubwa mheshimiwa anafanya, tunaonyesha juhudi. Tunataka tumpe mitano tena ili aendelee kutupa raha wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ikiwa tunataka kumpa Rais Magufuli mitano tena. Una kitu gani kingine cha kumuongezea?
Huyo mtashughulika naye baadaye kwa mujibu wa taratibu na sheria. Hiki chama kikubwa, piga kelele kwa CCM.
Tena. Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Rais Magufuli amewekeza kwenye miundombinu, amejenga barabara ambazo toka tupate uhuru hatujawahi Arusha kuwa na barabara ya njia nne. Leo ametujengea barabara ya Sakina Tengeru ambayo ina kilomita 14.1 kwa gharama ya bilioni 70. Ametujengea pia barabara ya Arusha Bypass ambayo ina kilomita 42.2 kwa bilioni 86. Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mwambie jirani yako Magufuli tano tena. Lakini bado Rais Magufuli ametengeneza mitandao ya barabara duniani. Moja.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.